So guys, kwa hii maisha nimekuja kugundua kitu moja. Wale ambao wako innocent, wale ambao wako na roho za utu, ndio wamebebewa chuki, ndio wanapitia magumu, ndio wanapitia mateso, ndio shetani sasa amepata nafasi kuwaangamiza na kuwatesa. Unajua shetani yeye hufurahia mtu akiteswa. Shetani hufurahia kuona mtu akirudi chini kabisa. Shetani anafurahia kuona mtu ameanguka. Hiyo ndio furaha ya shetani. That's why unapata DCI Fredrick anapitia magumu, lakini kuna wale ambao wamekaa pale wanasema ni acting. Wana manipulate watu kabisa, wanawaambia ni acting, acting, oh, tomato sauce sio damu. Na nyinyi kama nyinyi watu wa akili, mnaona kinachoendelea. Assume you are the one. Na unapata ya kwamba hao watu ambao wanachukia tu wengine bure, hao watu sio kirahisi wapatane na mateso, sio kirahisi wapatane na mashida. Hata kama ni kupatana nazo, they take long ndio iwapate, kwa sababu wale shetani anapenda watu kama hao, shetani anatumia watu kama hao. Hao watu wenye wanasema DCI Fredrick is acting, oh, sijui nini nini. Hao watu wamebeba chuki na shetani anapenda watu wa chuki. Shetani anapenda watu wa chuki. Na vile DCI Fredrick anaumia hivyo ndio furaha yao. Wanazidi kufurahi. Wanazidi kujigamba. Wanazidi kujigamba. Na shetani amejaribu watu wetu ambao ni tegemeo. Yaani mtu akipata shida wale ndio wanakimbia kusaidia. Pastor J, DCI Fred, Bravo, Jomba. Watu wote mtu akipata shida ndio wale watu wanaenda kimbia kusaidia. Senior Dave. Wanakimbia kusaidia. But sasa shetani ameinuka sasa tena amemea mabawa. Anataka sasa awarudishe chini. Channel ya DCI Fredrick majini wa shetani wameshaichukua. But mi najua kila vita iko na mwisho wake. Na hizi vita sisi kama Senior Dave team, Senior DCI Fredrick team, Pastor J team, sisi tunajua Mungu anatupiganiaga. Na hata tukipitia mateso, ipo siku mambo itarudi vile ilikuwa na itarudi kuwa mzuri zaidi hata kuliko awali, na maisha itasonga. Na wakati sisi tutakuwa tunafurahia, maadui wetu nao Mungu atakuwa amewapa kichapo. Na nimekuja kugundua ya kwamba hii YouTube ni chuki watu wamebebea wengine. Either chuki ya subscribers, chuki ya viewers, chuki ya upendo wa watu. Yaani mtu kama DCI Fred, Senior Dave watu wanampenda. So watu wanaanza kumchukia kwa sababu ya ule upendo yenye fans wanawaonyesha pale. Chuki. Chuki. Yeah, ndio inafanya hawa watu wanafurahi. Wanafurahi, wana manipulate watu, wanasema oh, ni acting, ni acting, ni acting. Wanasema ni acting na watu wanaumia. So it means they are happy. Wamekaa pale kusema ni acting, they are happy. Na kwa hii maisha kubali kukuwa na adui. Kwa hii maisha kubali kuchukiwa. Hizi chuki ndio zinafanya tunapata promotion. Hizi chuki ndio zinafanya tunapata nguvu zaidi. Hizi chuki ndio zinafanya tunaendelea vizuri kwa maisha. Niko 100% sure DCI Fredrick akishinda hii vita atarudi kazi na hata atapewa promotion. Pastor J akiokolewa atarudi more stronger than ever before. Bravo akipata dhabihu amalize na hizi vita, Ramsey anaweza mconnect kwa kazi, maana ni kama destiny connector, the way Pastor Elijah said. Anaweza pata kazi na aendelee na maisha yake vizuri. Jomba, Mungu naye atamuongeza nguvu zaidi kuliko zenye alikuwa nazo. Na najua ya kwamba mambo itakuwa sawa kabisa. Yeah, Timu zetu zitakuwa sawa. Saa hii maadui wameinuka, wanacheka, wanafurahi, kwa sababu they lack what Senior Dave fans need, they lack what DCI Freddy fans need, they lack what Pastor J fans need. That's why wamekaa pale maneno ya chuki kwa midomo kumanipulate watu. Oh, haswa wanachukia timu ya Gulf, wanatuchukia sisi sana. Unasikia, oh, rumama rwa Gulf, rumama rwa Gulf. Okay, it is good though, because kwa hii maisha usipochukiwa huwezi endelea, eh? Kwa sababu ni Mungu amekupeleka huko Gulf, si mwanadamu, si mwanadamu. Kwani ni watu wangapi wanatamani kukuja Gulf? Hata kupanda tu, hata tu kuinua mguu waeke kwa ile ndege, ni watu wangapi wanatamani? Ni wengi sana, lakini hawana uwezo. Mungu hajaweka kibali kwa maisha yao ya kutoka penye wako kusonga kwingine. So tunafurahiaga kwa sababu hata ukiona mtu anakuita kamama, kazee, ona tusichana twa Gulf, so it means tuko na kile kitu ambacho tunawashindia. Unajua wao wametegemea YouTube kukula. Wasipokaa chini waongee kwa Senior Dave, wasipokaa chini waongee kwa DCI Fred, wasipokaa chini waongee kwa Pastor J, YouTube haitawalipa, maana wanategemea YouTube, kazi ingine hawana. Na unajua kitambo uanze kuongea kwa mtu ina lazima ukuwe umewatch videos zake ndio uanze kuongea kwa mtu. So hawana job, that's why unapata wanaropokwa hivyo. Na najua ya kwamba sisi Team Gulf tunawashinda pakubwa sana. Okay, tunawashinda kwa sababu hata ukiangalia maisha yao yenyewe ni ya shida tu, lakini sisi tumekuja kujituma. Ukireflect familia zetu saa hizi zinang'aa, okay, si kama zao. And so sitaki kuongea mengi, lakini kama wanadamu, kubali kuchukiwa, kubali kuwa na rafiki mnafiki, kubali kuwa na rafiki msaliti. Utaendelea kimaisha, utasonga mbali, na hivi karibuni tunaenda kupata furaha, tunaenda kurejesha vilivyoliwa na nzige. DCI Fred utarejesha kila kitu. Pastor J utaishi maisha mzuri. Senior Dave utaishi maisha ya kupendwa, maana you are the king, nobody else. Kwani ni siri? So guys, bye bye, I love you. Tuzidi kuwaombea tu, na Mungu aliyetuumba atatubariki. Kumbuka, penda mwenzako, wacha chuki, wacha kutoa maneno ya sumu kwa mdomo yako, maana hujui ya kesho ni nani anaweza kukusaidia. Tuwe watu wa upendo. Bye bye. Continue subscribing to Nelly TV.